Lakini tunachoogopea ni watoto. Watoto wanaharibika. Kama mimi mtoto wangu saa ingine anatembea kiuni kabisa. Namuombea kweli Mungu abadilike.
Kama mwanamke binafsi yako unaogopa kumwambia mwanaume mimi naishi Arusha?
Hapana, ndo kwetu.
Yaani ukimwambia naishi Arusha.
Ndo nyumbani sasa. Mimi nimezaliwa kwa mjinga hapa. Tunatukana saa ingine.
Kwamba
Wanawake wa Arusha hawafai. Hawafai eti wa wana roho ngumu.
wana nini?
Wana roho ngumu. Mwanamke anaweza akakuua muda wote, lakini uongo.
Na ni kweli wanawake wa Arusha ni kweli wana roho ngumu? Eh?
Ndio tunavyoambiwa.
Ni kweli wana roho. Lakini wewe unaonaje?
Mimi ninavyoona hamna tu sambo tu.
Tukio haya. Eti kama kijana unasikiaje ukisikia matukio kama haya? Karibu, anza na majina.
Naitwa Fatuma Abdalla. Matukio yanatisha kweli, maana tuna watoto wadogo wanaenda shule wenyewe, yani tuna hofu. Matukio yamekuwa mengi, tutaenda wapi na ndo wazaliwa huku?
Mlipataje taarifa juu ya jambo?
Kwa nimempeleka mtoto shule, ndio nikasikia huko wamama wanakimbia, wakasema kuna mtu kajinyonga huku, tukasema tuende.
Na mlivyofika?
Tulipofika ndo tukakuta amelazwa pale kashashuka, lakini damu, kuna damu. Tukasema sasa mtu kama anajinyonga anatokaje damu na amekatwa?
Sawa. Lakini raha yenu vijana Arusha, bangi na nini, mmeona kama ndio jambo la msingi sana.
Hapana, sio maana watoto wanaharibika. Yale mazingira yenyewe watoto wanapokuwa wanavyoona wakubwa zao wanavuta bangi na wenyewe wanaiga. Binafsi mimi nilishamkuta mtoto wangu anachoma makaratasi, anavuta, anasema anavuta bangi.
Eh?
Ni watoto kweli wanaharibika, watoto wana matusi, watoto wanatukana. Kwa mambo ni mengi.
Unahisi wanafundishwa na nani watoto hawa?
Wanaona mazingira.
Nini kifanyike?
Ni serikali tu iwe makini, japokuwa mwenyekiti wetu kweli yuko makini sana. Yuko makini sana na ulinzi upo. Sio kama hamna, tunatembea usiku, saa nyingine tunatoka kazini usiku tunakutana na hawa sungusungu. Wanatusindikiza mpaka nyumbani. Lakini shida sielewi ni nini.
Kama mwanamke binafsi yako unaogopa kumwambia mwanaume mimi naishi Arusha?
Hapana, ndo kwetu.
Yaani ukimwambia naishi Arusha.
Ndo nyumbani sasa. Mimi nimezaliwa kwa mjinga hapa. Utakataa kweli?
Wakati mwingine sasa sifa sinaondoka hivi na nini.
Na tutafanyaje sasa? Tunatukana saa nyingine.
Kwamba
Wanawake wa Arusha hawafai. Hawafai eti wa wana roho ngumu.
wana nini?
Wana roho ngumu. Mwanamke anaweza akakuua muda wote, lakini uongo.
Na ni kweli wanawake wa Arusha ni kweli wana roho ngumu? Eh?
Ndio tunavyoambiwa.
Ni kweli wana roho. Lakini wewe unaonaje?
Mimi ninavyoona hamna tu sambo tu. Naona mazingira sijui, lakini kwa sababu sisi tumezaliwa mavitu tunaona kuanzia watoto mpaka tunakuwa. Lakini tunachoogopea ni watoto. Watoto wanaharibika. Kama mimi mtoto wangu saa ingine anatembea kiuni kabisa. Namuombea kweli Mungu abadilike. Sio kama kitu kinachekesha, tunaumia. Tunaumia sana. Hadi tunatamani tuhamishe watoto mikoa.
Sasa ni kwamba wanajifunza wapi, shuleni ama wapi?
Sio shuleni, mitaani. Mitaani sasa mtoto kama mtaani mtu anatukana, mtoto anasikia. Unashangaa na umekuja umetukana na mtoto. Utampiga. Kwa sababu anasikia kule. Sasa sijui tutafanya.
Hata mimi sijui cha kufanya. Asante sana.